Soma.
Kwanza nakuita babe, we ni witch.
Why babe?
Unaona, angalia, but kutu ndio inanisumbua
Please.
Sana.
sana.
Sikuja sleepover.
Babe, sio vile nafikiria
Kai, oh my God.
Timfua ikipungua nitakuja na staki madamu ajue.
na. Sio
Oh my God.
Madamu ni
Nigga,
hivyo babe.
nani?
unaona mbona like why you trying to cheat me on my mom?
Sio hivyo babe.
Are you crazy?
Si tuna mama yako ndani.
Uko crazy.
Na salala na bwanangu, naweza lala na bwanako.
Mbona unapiga?
Guy, mom. Mom, surely.
Usipigane.
Naweza.
Fuck.
Eh?
Mom, surely unanichapa juu ya bwanangu.
Ama unataka kunichapa? Ama unataka kunichapa?
Wewe ni mamangu na unanichapa.
Mimi ni mama yako, nimekuzaa Sophie.
Mm.
Mom,
Na unarudi unasema mimi nalala na mume wako.
unaona, kusema ukweli, huyu mama pali imefika diwe si mamangu sasa. Ni aje unalala na bwanangu alafu then
Mm. Mm.
Nilikuzaa, mimi ni mamako.
unasema ati hukulala na yeye?
Mm.
Mimi ni mama yako.
Ama ni pesa zinakusumbua mam?
Nimekuzaa. Sina pesa inanisumbua.
Mm.
We ni mtoto wangu, nilikuzaa.
Mm.
Mama, hiyo si fair for real, that's not fair at all at all. Surely unanichapa juu ya bwanangu mam, na uko na mzae.
Mi niko na babako.
Mam, uko na miaka ngapi sahi?
Bwanako nitaulizana na yeye nini?
Huyu mamangu sijui ako na miaka saizi 50 na ananicheat na bwanangu surely, na yeye ndiye alinizaa.
Hello, hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida, unajua Kenya tunafanya guys manze. So guys, ile siku mnakumbuka Sophie tulipata bwana yake na mchiti na mamake. So ikabidi nikatafuta mamake at least tukuje kumuuliza hii swali kama ilikuwa ukweli, kama ilikuwa ukweli. Sophie kwa aje?
Mimi niko poa.
Kwa poa.
Yeah.
Kabisa.
Eh.
Haya. Kwa aje?
Mi niko poa.
Kwa poa.
Mm.
Kabisa.
Kabisa.
Na maisha inakupeleka aje?
Inanipeleka poa.
Inakupeleka poa.
Mm.
Sasa hiyo ni poa. So huyu ni mtoto wako, si ndio?
Eh, Sophie ni mtoto wangu.
Mm.
Mi ndo nimemzaa.
Mm.
Mm.
Na unajua bwanake?
Eh, namjua.
Mm.
Mm.
Haya poa. Hebu muongeleshe sasa.
Okay. Mom, uko poa?
Niko poa.
Najua mbona nimeita huyu mtu hapa.
Sijui umemuita juu ya nini. Nataka kujua.
Najua mom, kuna vitu zenye zimekuwa zikiendelea na sijui na sielewi mbona bwanangu anifanyie hivyo. Kuna kitu yenye mnaendeleza na bwanangu na mi I don't know why. Sijui like imehappeniaje ama niko kwa dream. Eh, like nilipata messages kwa simu ya bwanangu mkichat na yeye. Sadi nilikuwa nataka tu kuprove kaa ni ukweli huyu ni mamangu ama ni mtu mwingine. Yeah, wewe ndio niambie sasa mnaendeleza nini na bwanangu? Yeah.
Mi hakuna kitu huwa tunaendeleza na bwanako.
Unajua mimi mwenyewe ndio nilipata hizo message, so usitudanganye.
Mi hakuna message.
Mm.
Hakuna message tulichati na yeye.
But wanga mnaongea
Sasa mimi nitauliza bwanako nini?
mnaongea na bwanake kwa simu.
Tunaongea tu kwa simu lakini kwa messages hapana.
Mm.
Mm.
Unamtumianga pesa?
Hapana, hakuna pesa mi humtumia.
Mbona unadanganya sasa?
Unajua hakuna kitu mbaya mzazi wako akudanganye.
Mm.
Eh, imagine mom, unapeaje bwanangu pesa na tulipia rent? Hata kama mom uko na do enough, unafai kujilinda we na mzae, si ati kukuja hapo unapea bwanangu pesa. Guy mom, unajua venye hiyo kitu imeni heartbreak. Kwani una share bwanangu na mimi?
Mm.
Mom, ume lack respect kwani? Heshima ilienda wapi mom? Kwani niliolewa ukapoteza heshima kabisa? Ama wewe si mamangu?
Wewe ni mamake really kweli?
Mi ni mamake, mimi ni mamake kumzaa. Sophie ni mtoto wangu.
Na mbona unamfanyia hivyo?
Hakuna kitu mi namfanyia.
Tuambie tu kweli, unajua ukweli inakuset free badala mkosane.
Hakuna. Hakuna. Sophie ni mtoto wangu. Na ni mtoto wangu wa kwanza.
Mm.
Mm.
So anaku accuse, hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo. Hakuna.
Tukileta bwanake hapa hivi aseme ukweli, utafanya nini?
Si mi naamini ni uongo. Hakuna, hata bwanake akikuja saa hii atasema ni hiyo maneno ni ya uongo. Huyu Sophie ako na maneno na huyu mtoto sijui ananiekelea maneno gani.
Mm. Mm.
Huyu ni mtoto mdogo, bwanake tunaweza ulizana nini na yeye?
Mm.
Eh? Naweza ulizana nini na bwanako?
Mom, mom, unajua hakuna kitu mbaya unidanganye na wewe ndio ulinizaa.
Kwani unaweza umefika an extent unalala na bwanangu mam, surely. Ati unamwambia uko na kutu mam. Okay, I'm sorry kuongea hivi kwa kamera, lakini mam, surely can you do this to me? Mi nimekupea hiyo time hadi nimeacha ugrow business yako vizuri, nimekusupport na everything, niko na hizo pesa zitatusaidia mam. Alafu sasa we ndo huyu hadi ukafurahia sana nimeoleka juu nimekaa sana bila bwana. Nimeoleka, nimepata chance. Alafu sasa wewe unaingia kwa ndoa yangu tena unaharibu. Sijui nini mbaya. Like mam, ni nini nilikukosea? Ama wewe si mama yangu? Like unajua bwanangu, by the way bwanangu amekuwa open since hii marriage ianze. Hata wewe uliona ni mtu mtrue, hakudanganya. Like anasema kabisa ukweli, mi siwezi mwekelea. Mama, ama wewe ndio ulimuinfluence. Mama, najua unapenda pesa.
Eh, ati mi napenda pesa?
Eh. Najua unapenda pesa. Najua. Mom, najua unapenda pesa.
Na mko in good terms na huyu mtoto wako? Mnaongeanga vizuri na huyu mtoto wako ama?
Tunaongeanga vizuri kabisa, lakini huyu msichana wangu siku hizi amekuwa na tabia mbaya sana. Mbona ananiekelea maneno ya uongo? Ananiekelea maneno ya uongo. Na si niko na baba yako? Naweza ulizana nini na mume wako? Niko na baba yako. Baba yako nitampeleka wapi nichukue bwana yako?
Unaona mam?
Ebu ona huyu msichana saa hii vile anafaa. Ona huyu msichana saa hii vile anafaa.
Lakini si mom, mi natokanga kwa nyumba nikiwa hivi. There before si nilikuwa navaa hivi ama? Kwa nini
Unavaanga hivi? Mpaka mbele ya wazazi wako?
Mi navaanga. Si wako comfortable na mimi? Ama? Kwani mam saizi ndio umeanza kuniruka? Sinavaanga hivi.
Anavaanga hivi.
Hakukuwa anavaa hivi. Siku hizi amebadilika. Karibu atembee uchi. Msichana mdogo kama huyu. Hata mi amenishinda.
Sasa mtaishi aje? Mtaishi hivyo?
Ndio nashindwa.
Lakini mam, mbona unafanya vitu zikuwe difficult? Like why mam? Nakupea hiyo trust kama mtoto wako alafu then unanifanyia hivi mam. Surely is that fair? Mam, nachanga ukienda kanisa every Sunday. Kwani unaendanga kanisa kufanya?
Unaenda kanisa?
Eh, naendanga kanisa, hata leo nilikuwa church.
Sasa unajua watu wakisikia wewe unaendanga church na unafanya hizo vitu, unajua hiyo si vizuri.
Naendanga church.
Sema tu mko na yeye but hakuna kitu maybe, hakuna kitu mmeifanya ama mmeifanya. So si tuambie tu kweli ndio at least msolve maneno, msikie mnakosana na mtoto wako.
Hakuna kitu mi huwa naendelesha na bwana yake. Na hakuna hata messages, hakuna message nishatumiwa na huyo bwanake. Hakuna.
Na mbona unampeanga pesa?
Hakuna pesa mi humpea.
Sasa mkiongeanga na huyu bwana yake mnaongeanga nini?
Hapana. Si ananiambia stori za msichana wangu vile msichana wangu anamfanyia.
Mam,
Tabia zenye ameanza kufanya msichana wangu.
hey. Mam, umefika an extent hadi unaongea na bwanangu kunihusu sasa.
Wa?
Ati vitu zenye nakwambia mimi ndo nafai kukuambia venye bwanangu ananiambia ama ni bwanangu anafai kukuambia mam?
Anakuambianga nini tabia zake?
Kwa hivyo imefika pahali unamtrust sasa, si ndio?
Ananiambianga anamcheat.
Huyu?
Eh, ana cheat.
Kwani kuna wanaume wengine tena?
Unaona, kusema ukweli, mamangu anadanganya. Kusema tu kweli, mamangu anadanganya mbele ya Mungu hivi. Mungu hadi kai like mam, mbona sasa udanganye surely? After all mam, wewe ndio ulinizaa na unanifanyia hivi surely. Hadi inafika pahali hadi maybe hata mmelala na bwanangu na sijui.
Hey, na salala na bwanangu, naweza lala na bwanako.
Mbona unapiga?
Guy, mam, mam surely.
Usipigane.
Naweza.
Fuck. Mam, surely unanichapa juu ya bwanangu.
Ama unataka kunichapa? Ama unataka kunichapa?
Wewe ni mamangu na unanichapa.
Mimi ni mama yako, nimekuzaa Sophie. Na unarudi unasema mimi nalala na mume wako.
Mam, unaona, kusema ukweli, huyu mama pali imefika hadi wewe si mamangu sasa. Ni aje unalala na bwanangu alafu then unasema ati hukulala na yeye?
Nilikuzaa, mimi ni mamako. Mimi ni mama yako.
Ama ni pesa zinakusumbua mam?
Nimekuzaa. Sina pesa inanisumbua.
Wewe ni mtoto wangu nilikuzaa.
Mama, hiyo si fair for real. That's not fair at all at all. Surely unanichapa juu ya bwanangu mam, na uko na mzae.
Mi niko na babako.
Uko na miaka ngapi sahi?
Bwanako nitaulizana na yeye nini?
Huyu mamangu sijui ako na miaka saizi 50 na ananicheat na bwanangu surely, na yeye ndiye alinizaa.
Mimi ndo nilikuzaa.
Hadi dunia itashangaa.
Bwanako kijana mdogo hivyo naweza muuliza nini? Kijana mdogo hivyo. Tunaulizana nini na yeye? Uniheshimu wewe. Una heshima.
Sasa hapa nani ako na makosa? Huyu unasema huyu hana heshima, huyu pia anasema umuheshimu. Sasa tutasikiza nani?
Mi simsikizi. Already hadi ashanionyesha negativity. Ati sasa ananigonga hapa. Ananigonga hapa juu ya mwanaume. Surely. Juu ya
Sasa madhe mtafanya aje? Unajua lazima msolve.
Huu ni msichana wangu.
Watu hawaishi hivi.
Huu ni msichana wangu Sophie.
Sasa mtaishi aje sasa?
Huu msichana wangu mbona ananiekelea ati nalala na bwanake?
Unajua hata mimi nilipata hizo messages, ni venye tu najaribu kukataa. Ni venye tu unajaribu kukataa, but hizo message mimi nilipata.
Mam, unaona ukweli ni kusema tu kweli, kusema tu kweli hivi. Mam, sema tu kweli hapa hivi, ulikuwa na bwanangu na hiyo story iishe. Juu hakuna venye utanicheat na bwanangu na we ni mamangu. Kwanza sasa ungekuwa hata si wewe si mamangu, we hata ungekuwa auntie basi ingeeleweka. Sasa we ni mzazi wangu lakini unanifanyia haya. Mi hadi naomba baba akuache tu.
Hiyo ni mbaya ulifanya kama ulifanya. Wewe enda ukae chini, ufikirie vizuri ulifanya makosa, alafu upigie mtoto wako simu, muongee na yeye muelewane. Msiendelee kukosana.
Mi hakuna kitu nilifanya. Na hakuna simu huwa tunaongea na mume wake Sophie. Hakuna. Akinipigia simu ananiambianga maneno za Sophie. Hata kufika nyumbani ni saa 3. Mwanamke anafaa afike kwa nyumba saa ngapi?
Huyu anafika kwa nyumba saa 3
ya usiku. Anapata mume wake kwa nyumba. Hajakula, hajafanya chochote kwa hiyo nyumba, yeye anafika kwa nyumba saa 3.
So na inavaa pia wewe ubadilishe tabia zenye unafanya.
Unaona kusema ukweli.
Hata kupigia bwana ni shida. Kumpigia ni shida. Ananiambia hata apigie yangu chakula kwa hiyo nyumba.
Surely mom. Hadi unajua kabisa niko na kazi yangu yenye nafai kufanya huko tao. Na nikitoka huko maybe nipite shop ninunue machakula nikuje. Kwani hawezi ninunua hadi ya delivery? Kwani lazima kuambie kila saa kila kitu kila kitu? Kwani unajua mam, unataka tu kufunika hii story like tusijue unalalanga na bwanangu.
Ni kama unafunika.
Hakuna story mimi nafunika. Hakuna.
Uko na masista wengine?
Si niko na brother mmoja.
So mko wawili? Sasa cheki, huyu ni mtoto wako peke yako na mnataka kukosana.
Huyu ni msichana wangu. Huyu ni msichana wangu. Niko na msichana huyu Sophie na kuna kijana. Sasa Sophie ndo mtoto wangu mkubwa.
Sasa mkikosana unaona mtasaidiana?
Hakuna kusaidiana.
So what is the solution?
Labda tukae chini tuelewane, lakini Sophie aniheshimu.
So kenye utafanya, mamako anasema umuheshimu. Utamuheshimu ndio pia yeye akuheshimu. Mwende mkae chini, kila mtu aombe msamaha mahali alifanya makosa.
Kama atakubali alifanya makosa.
Mama
Hivyo. Hakuna kitu kingine tunaendeleza hapa. Mimi namheshimu hadi anajua namheshimu. Ni ile tu hapa anataka kuonesha venye ukali yake imefika. Hadi mama mimi niko na ukali. Si ati sina ukali. I'm so bitter. Coming
Unajua ukipata tuseme kama wewe sasa nini bwana wako alale na mamako, unajua itakuwa hard sana, si ndio?
Itani hurt.
But sasa wewe mwenyewe unajua kama ilikuwa ukweli. Si wewe unajua kama ilikuwa ukweli ama ilikuwa uongo, si ndio? Wewe mwenyewe
Hakuna.
Wewe ndani yako tu unajua kenye unajua.
Ni uongo.
Sawa.
Sasa mtafanya aje? Unajua mimi sitaki mkosane.
Hiyo ni uongo.
Sasa unajua kila mtu akiwa juu mtasaidiana.
Ni ukweli hatuwezi saidiane, lakini Sophie si aniheshimu.
Sasa unasema akuheshimu kivipi?
Aache kusema mi nalala na bwana yake. Si niko na baba yake, nitapeleka babake wapi? Nilale na bwana yake.
Wa. Sasa Sophie, mimi nimefanya kazi yangu, so mtaenda tu chini mkae kwa nyumba mfikirie, msamehane, Na maisha iendelee. Unajua bado huyu ni mamako, atabaki kuwa mamako, si ndio?
Eh, ni mamangu. Eh.
Na wewe ni mtoto wake.
Sophie ni mtoto wangu.
Eh, huyu mtoto wako.
Anampenda sana.
So sasa akipata shida unajua wewe ndiye ataambia juu wewe ndio mzazi wake. Si ndio?
Eh.
Hata saa hizi pia wewe ukipata shida kidogo lazima uambie huyu ni mtoto Mtoto wako, si ndio?
Wangu. Mm.
So uenda tu mkae chini, mahali kuna makosa msuluhishe, muishi vizuri. Poa?
Mm.
Sawa?
Sawa.
Haya.